Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man asabahu hammu, yule atakayepatwa na hamu, atakayepatwa na huzuni, au ghammun, au akapatwa na tabu, au sukumun, au akapatwa na maradhi, au shiddatu, au akapatwa na shida, fakala, akasema Allah, ewe Allah, Allahu Rabbi, ewe Allah mola wangu, la sharika la, hakuna mshirika kwako, kashafa dhalika anhu, hiyo itakuwa ni sababu ya kuondolewa yale matatizo yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha umuhimu wa tauhid, umuhimu wa kubaki katika msimamo wa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu ambaye atapatwa na hamu, atapatwa na tabu, atapatwa na dhiki, atapatwa na maradhi, atapatwa na shida, atapatwa na magonjwa, lakini mtu huyu asitoke katika mstari. Maanake mara nyingi mtu akipata mitihani anaanza kwenda katika ushirikina, anaanza kwenda kuwafuata watu, anaanza kwenda katika njia mbalimbali ambazo hazifai. Lakini mtu akainua mikono yake, ya Allah, ya Allah, wewe huna mshirika, yani mimi nakutegemea wewe, wala sitotoka katika mstari, najua haya yote umenikadiria wewe. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia maneno yake hayo iwe ni sababu ya kuondoshwa kwa matatizo yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale anapotupa mitihani atujalie katika wenye kubaki katika msimamo wa tauhidi, na wala Allah asitujalie katika wenye kuyumbishwa na shetani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.